Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Kundo Mathew, amefungua kikao cha 41 cha Baraza la Umoja wa Posta Afrika, ikiwa lengo la kikao hiki ni kuhakikisha Umoja wa Posta Afrika unabadilisha mifumo ya utendaji kazi na kuwa ya kidigitali.
Tunataka kuhakikisha kwamba shirika letu la posta au Umoja wa Posta Afrika wana digitalize, yani wanabadilisha mifumo yao ya utendaji kazi na kuwa ya kidijitali. Sasa sisi kama Tanzania tukiwa kama wanachama wa Umoja wa Posta Afrika na mwanachama wa Umoja wa Posta Duniani, tayari sisi tumeshaanza kufanya kazi moja nzuri. Kwanza kabisa kutekeleza makubaliano ya Umoja wa Posta Afrika na kutekeleza makubaliano ya Umoja wa Posta Duniani na sera yetu ya posta ya mwaka 2003 ya kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu sahihi kabisa ya kuhakikisha kwamba shughuli zote za posta zinaenda vizuri. Miundombinu hiyo ni pale ambapo Mheshimiwa Rais tarehe 8 mwezi wa pili mwaka jana alipotoa maelekezo ya utekelezaji wa mradi wa anwani za makazi na postcode. Maana yake huo ni muundombinu muhimu sana katika utoaji wa huduma za kiposta kidijitali. Bila kuwa na miundombinu hiyo, maana yake kwamba hatuwezi kutoa huduma kwa sababu hauwezi ukamtambua mteja yuko wapi. Wanasema posta kiganjani. Posta kiganjani maana yake kwamba ni tayari hatuhitaji kuwa na zile SLP, barua yako inaletwa mpaka wapi sijui unaletwa. Hapana. Sasa hivi kama ni barua, vipeto, vifurushi unafikishiwa mpaka mlangoni kwako. Unafikishiwa mlangoni kwako ni kwa sababu tayari miundombinu ya kufanya hivyo tunayo, lakini pamoja na miundombinu ya kukufikishia mlangoni ipo, lakini kuna miundombinu mingine inayokufanya sasa wakutambue uko wapi. Miundombinu hiyo sasa ni pamoja na internet. Serikali yetu inaendelea kuwekeza sana katika miundombinu ya mawasiliano, na ndio maana tunaendelea ujenzi wa mkongo wa taifa. Na juzi kati hapa mmeona Mheshimiwa Rais amezindua mkongo wa baharini unaitwa Two Africa. Mkongo huo ni kwamba basically mikongo yote tuliyokuwepo nayo zamani uwezo wake ulikuwa ni terabyte 16. Sasa huu uliokuja una terabyte 160 ambapo ni mara 10 ya uwezo wake. Inawezekana Watanzania tusielewe kwamba tafsiri yake ni nini. Tafsiri ni kwamba tunapoongeza shughuli nyingi sana kufanyika kwenye mtandao, maana yake kwamba lazima tuwe na uwezo wa kupitisha hizo signal mbalimbali. Ndio maana kwamba sasa tunakuwa tuna uwezo mkubwa wa mikongo inayokuja na baadaye mkongo wetu wa taifa lakini pia na ujenzi wa last mile. Ili kurahisisha shughuli za posta, tunaendelea kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma ya mawasiliano nyumbani kwa mtu. Hiyo tunaita fiber to home. Fiber to home maana yake kwamba sasa wewe ukiwa nyumbani kwako hauhitaji kuwa na swala la kujiunga na bando. Na ukijiunga na huduma ya fiber to home maana yake kwamba ukisha subscribe ukaunganishiwa, hata kama una watu 12 nyumbani kwako mtatumia hiyo hiyo bila kuwa na shida yoyote. Kupitia UCSAF na TTCL tunaendelea kuweka wifi katika maeneo ya wazi. Kuna maeneo kwa mfano basi hii mwendokasi tunaenda kuweka wifi kwenye mashule, lakini katika mikusanyiko mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba Mtanzania kila sehemu alipo aweze kuaccess taarifa, lakini pia aweze kupata huduma. Huduma hizo sasa ni pamoja na huduma ya posta. Kwa hiyo maana yake kwamba wewe ulipo namba yako ya simu na ndio SLP yako, maana yake ndio boksi lako. Maana yake kwamba unaweza ukawa uwanja wa ndege lakini mzigo wako ukaletwa uwanja wa ndege. Unaweza ukawa uwanja wa mpira au sehemu yoyote ile, unaweza ukafikishiwa mzigo wako ambapo shirika la posta wanaangalia tu kwamba location yako iko wapi.
Comme vous le savez, le conseil d'administration de l'UPAP se réunit pour une réunion ordinaire une fois par an.
Kikao hiki ni cha 41 cha Baraza la Utawala wa Umoja wa Posta Afrika, na katika wiki iliyopita kulikuwa na kamati nne ambazo zimekuwa zikikaa kwa ajili ya kutekeleza majukumu ambayo yanatakiwa kuelekea kwenye baraza la utawala.
Na ndani ya siku hizo nne jadili namna ambavyo sekta ya posta Afrika inaweza ikafanya maendeleo kwa ajili ya wananchi, lakini vile vile kama mnavyofahamu, mwezi Oktoba kutakuwa na kikao cha Umoja wa Posta Duniani. Sasa kwa sababu Umoja wa Posta Duniani unahitaji sauti moja ya Afrika, ndio maana vikao hivi vinafanywa kila mwaka ili kuhakikisha kwamba sekta ya posta barani Afrika inakuwa na sauti moja ya kwenda kuwakilisha kwenye kikao hicho cha Baraza la Posta Duniani. Lakini vile vile sekta ya posta bado inaendelea kuwa muhimu na tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote bila kuwa na shida yoyote.
Postale panafricaine aujourd'hui. Donc ce sera vraiment un grand jour, un grand événement pour l'UPAP, pour toutes les postes en Afrique.
We want to thank Her Excellency, the President of the United Republic of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, and the kind people of this country for welcoming our delegates and making sure that everything that is required is put in place. We are having very successful meetings, and you may know that these meetings are a build-up to the inauguration of our Pan-African Postal Union Tower, PAPU Tower, which will be done by Her Excellency, the President of this country. So we are quite excited, and we are sure everyone here in this beautiful city of Arusha is excited to have visitors, and we look forward to seeing you in those activities.
Vikao hivi hufanyika kila mwaka ili kuhakikisha kwamba sekta ya posta barani Afrika inakuwa na sauti moja ya kwenda kuwakilisha kwenye vikao vya Baraza la Posta Duniani. Gertrude Mpezia, Nipashe Digital.